Wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Ama baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu na kumtakia rehma Bwana Mtume Muhammadi sallallahu alaihi wasallam. Awali ya yote tumshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehma ambaye ametupa afya na akatujalia kheri nyingi mpaka muda huu. Hatuna budi kumshukuru Mwenyezi Mungu na kumtakia rehma Bwana Mtume Muhammadi sallallahu alaihi wasallam. Wale ambao wanasikia visemeo hivi ama sauti hii, basi wako mbali waweze kujongea kwa wepesi, kwa sababu tuko nje ya muda, tumechelewa muda ambao tayari tuliokuwa tumeambiana, tayari muda ule unatukimbia, na wanasema wakati huwa ni wenye kwenda mbio, lakini tukumbuke hata Allah Subhanahu wa Ta'ala ameapa kwa wakati, na kapa kwa wakati. Kwa hiyo muda ni muhimu tukauchunga, na hili ni jukumu letu Waislamu, tusiwe tunawaachia wazungu tunaposema anakwenda kizungu kweli, si anakwenda kizungu, anakwenda Kiislamu, kwa sababu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameapa. Kusoma Suratul Asr, Mwenyezi Mungu ameapa kwa wakati, na hata kile utakachokwenda kuulizwa siku ya Kiyama utaulizwa muda wako uliutumia vipi, umri wako. Unaposikia umri wako nini, maana yake ni muda bado unakusudiwa uliopewa katika ardhi uliutumia vipi. Kwa hiyo tuzingatie sana muda tunapoambiwa jambo, ili twende na wakati, tumalize kwa wakati. Kwa hiyo ambao bado mko nje, mnadhani labda wageni hawajafika, basi wageni wenu tayari wameshafika, na wanapokujieni wageni, basi wakimbilieni upesi ili msikilize kile ambacho wamekujieni nacho. Kama Mwenyezi Mungu alivyosema, wakumbushe wakazi wa mji mmoja hivi tulipowapelekea wajumbe wa dini. Hivyo basi walipoghadhibisha yale ambayo wamekuja nayo, Mwenyezi Mungu aliwapelekea adhabu. Lakini Mwenyezi Mungu hawezi kuleta adhabu, sharti amfikishie mtu mwonyaji. Kwa hiyo pia mgeni anapokuja, basi anapoondoka madhambi yenu huwa anaondoka nayo na kuacheni nyinyi mkiwa kwa vizuri, lakini pia yako mengi na faida mtakayoipata. Kwa hiyo ambao bado mko nje, ingieni hapa katika eneo la msikiti, ingieni katika hapa sehemu ya msikiti, basi tuweze kufikishiwa na kile ambacho wageni wetu wamekuja nacho, tuweze kupata walau kidogo tujifunze hapa duniani na kesho akhera. Matangazo yalifika, lakini lau ingelikuwa anatangaziwa mziki au mambo ya kidunia yako mengi, yangekuwa ndiyo yanayotangazwa, watu ingekuwa saa nyingine sehemu haitoshi, watu wanakanyagana. Lakini kwa sababu unaitiwa Mwenyezi Mungu na Mtume, nafsi zetu zimekuwa ni zenye kuwa na kutu. Lakini nyie ambao tayari mmefika, kwa hiyo kwa muda huu niseme ambaye bado uko nje, basi ingia hapa sehemu ya viwanja vya msikiti ili tuweze kufikishiana yale ambayo yaliyokusudiwa. Kama nilivyosema, tuko nje ya wakati. Muda huu nitatoa utambulisho, kisha baada ya utambulisho kabla ya utambulisho tutafungua kwa dua, kisha nitoe utambulisho kwa ufupi, kisha baada ya utambulisho basi mzungumzaji wa kwanza ataanza kusema, kisha tuende tuangalie ratiba zinakwenda namna gani. Kwa hiyo inshallah muda huu Sheikh Fahad utatufanyia fatha na dua inshallah, ili tuweze kufungua kwa dua. Hivi ndivyo itakuwa ni jambo la kheri, kisha utambulisho, kisha tuende na ratiba.
الفاتحة. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين. اللهم اجعل جمعنا هذا الجمع مرحوما وتفرقنا من بعده مؤيدا معصوما ولا تدع فينا ولا معنا شقيا ولا محروما. اللهم آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصل اللهم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. الحمد لله.
Alhamdulillah, baada ya kufungua kwa dua inshallah, Sasa hivi ni saa 11 kasoro dakika 10, kasoro 10 kama na moja hivi. Kwa dakika moja nitatoa utambulisho na kile tulichokusudia sisi ni kina nani na nini kitakachokwenda kujili, kisha baada ya hapo moja kwa moja sitokuwa na marefu, tutaanza jambo la kwanza. Kwa wale ambao walikuja siku kadhaa walikuwa ni wachache. Tuliokuja mbele yenu hapa, kwa mimi ninayezungumza kwa majina yangu naitwa Ustadh Dr. Juma Tito ama Ustadh Juma Tito. Hapo awali mimi sikuwa miongoni mwa Waislamu, isipokuwa Mwenyezi Mungu kwa mapenzi yake alinijalia neema ya kutamka shahada na kuingia kwenye dini hii ya Uislamu. Namshukuru Mwenyezi Mungu katika hilo. Mengi tutapeana hapa, sababu za kusilimu ni nini na pia kitu gani ambacho nilikiona katika Uislamu kikanivutia mpaka nikaingia kwenye huu Uislamu. Kwa hiyo hii ni neema katika neema za Mwenyezi Mungu kujalia mimi kuwa Muislamu, ikiwa wazazi wangu bado hawajabahatika kuwa Waislamu, lakini ni katika neema za Mwenyezi Mungu, na Allah anamruzuku amtakaye bila hisabu. Anayemtaka Mwenyezi Mungu kifua chake ukiongoza katika dini hii ya Uislamu. Kwa hiyo katika neema hiyo sina cha kumlipa Mwenyezi Mungu isipokuwa ni kufanya kazi yake. Ni miongoni mwa kazi yake ni kama hii ambayo naifanya, ni kazi ya mitume, kulingania kheri, kuwakataza watu mabaya na kuamrisha watu kutenda iliyokuwa mema. Kwa hiyo tutaambiana hapa mengi, tutapata faida kubwa kabisa inshallah kwa idhini yake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lengo ni kukumbushana. Lakini pia vile vile ninaye hapa katika msafara wetu huyu tunaye Sheikh Fahad ambaye yuko hapa katikati yangu. Sheikh Fahad yeye huyu amezaliwa familia yote ni Waislamu, lakini pia Mwenyezi Mungu amemjalia amekuwa ni katika kufanya harakati za dini, lakini amekuwa ni mwalimu wa madrasa, lakini mbali na hilo amekuwa imamu kule Dar es Salaam. Baada ya kuwa katika hali hiyo, lakini pia akaweza sasa kuona nitoke katika kwenda kufikisha ujumbe wa Mwenyezi Mungu sehemu mbalimbali katika nchi mbalimbali. Sheikh Fahad ambaye tuko naye hapa. Lakini mbali na hilo pia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amemjalia pia kipaji na kipawa katika kufanyiana dua. Watu wengi wamekuwa wakifanikiwa katika majambo yao. Alhamdulillah, najua katika dua pia ina taratibu zake. Ukizifata zile taratibu, basi Mwenyezi Mungu anaweza akakufanyia wepesi katika kile unachokihitaji. Kwa hiyo katika hiyo position pia Mwenyezi Mungu amemjalia. Lakini pia vile vile masala mazima ya sheria katika dini, maana yake katika msafara wetu tumetimia ama tumeenea. Tuna mtaalamu katika masuala ya sheria, masuala yale ya fiqhi yale. Alhamdulillah, Mwenyezi Mungu amemjalia kufahamu hilo. Lakini ukitoka hilo pia Mwenyezi Mungu amemjalia kipawa na kipaji cha uigizaji katika masuala mazima ya sanaa upande wa dini ya Kiislamu. Ni baada ya kuwa watu wengi walikuwa wakipotea katika kiza, baada ya kuwa wanaona zile movie zenye kupotosha, zenye kuwaweka dada zetu uchi, walikuwa watu wakizipenda na wengine wakilitadishwa kupitia zile movie. Kwa wale ambao wameangalia movie zile za Kiislamu zenye maadili ya Kiislamu watakuwa wamemuona kwa sehemu mbalimbali, hasa ukifata ile movie ambayo hivi sasa iko sana inaitwa Anti. Wale walioifuatilia fuatilia katika mitandao ya kijamii YouTube, basi utakuwa umeona mambo ameyafanya. Lakini pia atatufanyia dua pia siku ya leo na tutapata mengi inshallah kwa idhini yake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa haraka haraka mwisho sasa tunaye ambaye tuseme ndiye mgeni wetu rasmi vile vile katika shughuli yetu hii, mzee wetu huyu. Maana katika msafara wowote mkitembea basi mkiwa na wazee, wanasema wazee ni dawa. Tunaye mzee wetu huyu ambaye huyu yeye alhamdulillah Mwenyezi Mungu amemjalia pia neema ya kuwa Muislamu. Ni mtu mzima, unaona ni baba mtu mzima huyu. Alhamdulillah Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na yeye amempa neema ya kuwa Muislamu, kasilimu kama mimi. Ni Shekhe Isa John Luvanda. Amefanya harakati za dawa miaka mingi sana. Kwa wale ambao walikuwa wakifuatilia mihadhara wakati huo enzi zile za ile kaseti au tepu, wakati ule wanafanya mihadhara, utasikia sauti ya Isa John Luvanda. Lakini pia amepata bahati ya kusomeshwa ama kusoma Kwa aliyekuwa mufti wa Zanzibar. Wakati huo kabla hajawa mufti wa Zanzibar alikuwa kule kwao Iringa. Yeye ni mzaliwa wa mkoa wa Iringa. Unapotaja kimkoa tu kwanza yatosheleza kuamini Uislamu ni mdogo sana. Mkoa wa Iringa tunafahamu kule Iringa, na mimi natoka Mara. Sasa angalia mikoa hii jinsi inavyokuwa ina hali ya juu ya chini ya Uislamu. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu akamjalia akatamka shahada baada ya kusilimu, akasoma dini, akatembea katika mataifa mbalimbali katika kufikisha harakati za dawa, akatembea sehemu mbalimbali katika kufikisha ujumbe wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu amejalia siku ya leo tuko pamoja na nyinyi kwa lengo la kukumbushana. Kwa hiyo tutapata faida kubwa, na atasema hapa leo tutaifanya pia ni siku ya kwanza, kwa sababu pia mmechelewa, ila tukuombeni tunapoambiwana katika majambo haya tuwai, tunayo mengi sana ya kukumbushana. Ukimwongoa mwanamke mmoja kumtoa kwenye kiza kumleta kwenye nuru, basi umeiokoa jamii kubwa katika jamii yetu inayotuzunguka. Mwanamke mmoja akipotea katika jamii, basi jua jamii kubwa ya watu itakuwa imepotea kupitia kwa mwanamke mmoja. Kwa hiyo inshallah lengo ni hilo, nadhani kwa ufupi tumeshafahamiana. Moja kwa moja mengi ambayo tutayapata katika darasa yetu hii. Lengo tutakalokumbushana, jambo la kwanza ni kukumbushana maneno ya Mwenyezi Mungu na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yako mengi ya kukumbushana juu ya dunia yetu na akhera yetu, dunia ilivyo sasa na wapi tunapoelekea. Mengi tutayapata hapa. Sote tuwe mashahidi. Sasa hivi tunavyoona dunia sasa iko katika wakati ambao unashindwa kuelewa nini kinajiri. Tutaambiana hapa kwa kirefu katika darasa zetu, lakini pia kutakuwa na nafasi ya kufanyiana dua, kutakuwa na nafasi ya kufanyiana dua, lakini pia kutakuwa na mada ya ndoa na talaka. Leo mambo yamekuwa mpaka tunasikia viongozi wetu wanazungumza, wajane wamekuwa wengi. Katika tumesikia hata viongozi wetu wanazungumza hilo. Kwa nini sasa hivi ndoa zimekuwa si kama zamani? Kwa nini sasa watu wamekuwa wanaachana achana bila sababu za msingi? Nini shida? Kuna tatizo gani hapo katikati? Basi utapata faida kubwa ili uweze kuitengeneza ndoa yako, ili uweze kuishi vizuri na familia yako. Kwa hiyo yatazungumzwa pia hapa, ndoa na talaka yatazungumzwa. Kwa hiyo inshallah sitaki kurefusha muda kwa utambulisho huo, sababu tuko nje ya wakati. Moja kwa moja nitampatia Shekhe mzungumzaji atakuwa wa kwanza mwenyewe mgeni wetu Shekhe Isa John Luvanda. Kwa sababu tuko nje ya wakati, basi yeye atatuanzishia mada ya kwanza, na baada ya hapo tutaendelea na ratiba kile kitakachokuwa kimejili inshallah. Shekhe Isa John Luvanda, basi nafasi hii ni ya kwako. Kama utaendelea kusimama hivyo au utakaa, basi hiyo itakuwa ni pendekezo lako. Karibu inshallah.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Alhamdulillahi rabbil alamin. Thumma salatan wa salaman daimaini wa mtalazimaini ala almab'uth rahmatan lil alamin wa sayyidina Muhammadin sallallahu alayhi wasallam arsalahu bilhuda wa dinil haqq liyudhhirahu ala dini kulli walau kariha almushrikun, amma ba'd. Kwanza kabisa tunamshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehema mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam kwa kuweza kutujalia siku hii ya leo tumekutana hapa, si kwa mengine bali kutekeleza wajibu wa Allah subhanahu wa ta'ala wa kumjua Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala, na tuweze kufikia malengo yale anayohitaji Allah subhanahu wa ta'ala juu yetu insha Allah.
Na pia nimshukuru Allah kwa uongozi wa msikiti pamoja na shura za kina mama ambazo zimekaa na kutafakari na kuweza kuliandaa jambo hili. Tulianza na kina baba hapa kama mara mbili mara tatu hivi, lakini wakasema insha Allah, mara nyingi tunasikia mawaidha, lakini pia kina mama wana sehemu ya kusikiliza ujumbe huu. Tunakukaribisheni wakati wowote, karibuni hapa msikitini na muweze kuzungumza na kina mama. Na muda wetu ni mdogo, lakini pia pamoja na kwamba muda ni mdogo, wazungumzaji tujikite katika yale mambo ambayo yatakuwa na maslahi katika darsa zetu hizi za leo. Niliyoko mbele yenu kama alivyosema muadhama hapa, kwa jina naitwa Isa Johni Luvanda. Alhamdulillah, pengine ni njia ambayo Mungu humpa amtakaye. Nimezaliwa katika Ukristo, nimelelewa katika Ukristo, tena maadili ya kanisa haswa, na nimesoma katika Ukristo elimu yangu ya msingi, sekondari, nikaenda seminari. Mwaka 1985 nilichaguliwa kuwa mchungaji wa makanisa ya KKKT huko bara. Nimefanya kazi ya makanisa mpaka pale ilipokuja neema hii ya Uislamu, nikaitathmini, nikauangalia Uislamu, nikaamua kuacha kila kitu nilichokuwa nacho, uongozi, magari, manyumba, familia, nikajitoa muhanga katika familia yangu kuwa wa kwanza katika watu ambao wanasilimu. Na nilikuwa nikiongoza makanisa zaidi ya 48. Ndani yake yako makubwa ambayo hayo makanisa umsikiti unaweza ukaingia mara 7 au mara 8 na yanajaa watu. Na mimi ndio msimamizi wa hayo makanisa ambayo unayaona, na ndio msimamizi wa ibada zote hizo na kupanga ibada zote. Sisi tulikuwa na majukumu mazito mazito kidogo. Tuna Jumapili, tuna Jumatano za majivu. Basi ukienda unafanya ibada na kisha unawasamehe watu madhambi yao. Wanajaa hapo, anapiga magoti, mtu anakutajia madhambi yake yote aliyofanya wiki nzima. Wewe unainua mkono wa baraka, unamwambia kabisa kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu, kuanzia hivi sasa umesamehewa dhambi zako hapa duniani mpaka mbinguni. Kanisa lote linaitikia amin. Hana dhambi. Dogo hilo, dogo hilo. Hey. Lakini Allah yu'ti man yasha, anampa amtakaye katika dini yake. Na haya yote yamekuja kuthibitisha ule Uislamu kwamba ni dini ya Mungu. Kwenye Qur'ani Mungu ameweka mambo mawili. Jambo la kwanza, ukiupenda Uislamu na ukausimamia utakwenda peponi. Jambo la pili, ukiuchukia Uislamu na ukaukataa utakwenda motoni. Ndiyo Qur'ani ilivyosema. Sasa Mwenyezi Mungu ana kheri zake katika maisha haya tuliyokuwa nayo.
Wewe ukiona Uislamu unakuchelewesha, unakufungafunga, mambo yako uyafanyi, unaruhusiwa kuuacha. Sijui tumeelewana vizuri? Tafuta dini nyingine, waachie wenye dini washikilie dini yao. Usijifanye wewe kuwa ni Muislamu alafu baadaye kumbe umeficha mambo ndani. Mshirikina, unaabudu makaburi, unacheza mangoma ya mashetani, unafanya vitu vya ajabu ajabu. Haitokusaidia jina lako la kwamba wewe ni Maryam binti Saidi. Kitakachokusaidia ni amali zako na matendo yako. Leo ingelikuwa Ukristo dini, tungekuwa bado tuko huko. Mimi nilikuwa natembelea gari ya milioni 40, milioni 40 kipindi hicho ni kama milioni 100 na kitu. Mshahara napata mzuri, sadaka zote za Jumapili ni zangu. Nina shida gani? Aje tu mtu akwambie njoo katika Uislamu. Ukimwangalia shekhe hata baskeli hana, hajui anakulaje. Ndio maimamu wetu, ndio mashehe wetu. Lakini kwa kuwa Mungu amewapa imani na mioyo thabiti ya kushikilia dini ya Uislamu, yarzuku man yasha, anawaruzuku anavyotaka Allah. Wanaishi kama wadudu kwenye magogo mazito. Unapasua kuni, unamkuta mdudu ndani amenona na ana mafuta. Nani anampelekea riziki? Allah subhanahu wa ta'ala. Ndio Mungu anasema katika Qur'ani sura ya 5 aya 54, baada a'udhu billahi minash shaitani rajim, ya ayyuhalladhina amanu man yartadda minkum an dinihi fasawfa ya'ti Allahu biqaumi yuhibbuhum wa yuhibbunahu adhillati 'ala almu'minin a'izzati 'ala alkafirina yujahiduna fi sabilillah wala yakhafuna la'imata la'im dhalika fadlullah yu'ti man yasha wallahu wasi'un alim. Sadaqallahu al-aliyyul azim. Nikikosea mniwie radhi, tumetoka kuimba miziki tu huko kanisani. Mkiona nimekosea aya ya Qur'ani, msiseme shekhe mbona na kanyaga kanyaga aya za Qur'ani. Semeni mchungaji hapa katereza, tuseme inshallah. Qur'ani nzito, wenyewe wanasema unapoisoma Qur'ani, i'taa kullu alfa haqqahu wa mustahaqi min as-sifati wal mudude wa madda wa ghairu dhalika. Unapoisoma Qur'ani hakikisha unaipa kila herufi haki yake. Sasa wengine tumeingia katika Uislamu meno yashatoka. Usije ukaona nasema wala swali na ukasema astaghfirullah, Sheikh amesahau kusema wala dhalin. Kumbe ile inayosema inayotengeneza dha, jino lake limetoka, ulimi ukija unatengeneza swa. Innamal a'mal. Mkilijua hilo basi itakuwa ni bora kwamba shekhe kaingia ukubwani katika Uislamu. Tuseme la ilaha illallah. Nikikosea mtaniwia radhi, tuseme inshallah. Allah subhanahu wa ta'ala anasema ndani ya Qur'ani, enyi mlioamini. Walioamini akina nani? Waislamu, wanaume na wanawake, wameitwa kwa jina la imani. Wamemwamini nani? Allah subhanahu wa ta'ala. Wamemwamini na nani? Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hiyo ndio imani, tunaitwa wenye imani. Mungu hatujamuona katika imani yetu, lakini tunaona vile dunia inavyokwenda, tukajua yupo Mungu anayesababisha haya yote. Wenzetu waliopita kabla yetu wamepata tabu juu ya imani, Mpaka wanamwambia Musa, ya Musa la nu'minu laka hatta nara Allahu jahalata, ewe Musa, hatutokuamini wewe mpaka utuletee Mungu waziwazi tumuone, usituambie tu maneno ya imani. Na kweli walipoletewa ishara waliridhika. Sisi tumeletewa ishara? Hapana. Tunaambiwa Mungu yupo, mtume yupo, tunatoa shahada, ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan rasulullah. Tunakubali Mungu yupo na mtume yupo. Hiyo ndio imani. Tumeacha ukafiri. Mimi nilikuwa navaa msalaba nusu kilo. Hii shingo yangu ina alama hii, kitizama vizuri ina alama nyeusi. Sio kwamba nilikuwa nachola tato, ni lile kamba la ule mzigo niliokuwa nauvaa. Umetulia tu, Bwana akae nanyi, nao wanaitikia akae na wewe. Usituulize tumetawadha saa ngapi, tutasimama kwenye safu saa ngapi, tutarukuu saa ngapi, tutasujudu saa ngapi. Maneno yakiisha utasikia tu Mungu akipenda tutaonana tena. Ndio biashara imeisha hiyo. Tuseme la ilaha illallah. Allah ametupa imani, tumemwamini Allah subhanahu wa ta'ala, tukamwamini na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na Mtume anasema man raani fil manami faqad raani haqa. Mungu hujamuona, mtume hujamuona, lakini wako watu wakilala leo wallahi wanatembelewa na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na Mtume akasema mwenye kuniota mimi usingizini ameniota kweli mimi, kwa sababu mimi sijinasibishi na mashetani. Hakuna shetani wa kuvaa sura ya mtume au anawatembelea watu. Ndio tunatakiwa tufanye ibada juu ya imani zetu. Lakini nani leo anamuota mtume? Mtu ameota ndoto nzuri sana, anapaa hewani pe. Umeota ndoto nzuri sana, unafukuzwa na panya usiku mpaka unashtuka kitandani. Hey, hey, hey. Mume anasema kuna nini? Kulikuwa na panya ananifukuza. Panya wewe wa kumwogopa panya? Hata kikutafuna hawezi kunenepa kama wewe. Tunatiwa wasiwasi na mashetani, tunatiwa wasiwasi na watu. Alladhi yuwaswisu fi suduri nnasi min aljinnati wannasi, kuharibu imani zetu, mpaka wengine hawalali mpaka afunge hirizi ya kulalia. Hey, wenzake wanavaa dhahabu viunoni, wapendeze, walainike, wao wazuri kwa waume zao. Yeye kajaza chale na hirizi, akiguswa na mmewe, hey, hapa pananiuma. Zile chale alizochana hazijapoa. Ukiamka unaifungua hirizi yako, unaiweka sehemu nzuri isiharibike, manake wewe ndio unailinda hirizi badala ya hirizi kukulinda. Ya ayuha alladhina amanu, enyi mlioamini. Mungu anatuita kwa jina la imani. Man yartadda minkum an dinihi, mwenye kuuacha huu Uislamu akatafuta dini isiyokuwa ya Kiislamu, Mungu anasema hivi punde Mungu atawatoa wasiokuwa Waislamu awatie ndani ya nini? Ya Uislamu. Si ndio sisi? Huyu alikuwa mlokole huyu. Hawa ndio wale wakufoka wale. The name of Jesus, ninakuamuru pepo mchafu. Ndio hawa. Sisi makanisa yetu polepole tu, Bwana akae nanyi, ndio zetu hizo. Mungu ametutoa kwenye ukafiri, ametutia katika Uislamu.
Tumepokelewa vizuri katika Uislamu. Mimi nasoma kwa Sheikh Arif bin Khalifa ambaye alikuwa mufti hapa Zanzibar. Amekwenda kwetu huko bara Iringa miaka ya 78. Tumeelewana vizuri? Miaka ya 78. Kakaa huko Sheikh, kajenga misikiti, kafundisha wanafunzi wengi, wako huko wanafunzi ambao wamesoma kwa Sheikh Arif. Na sisi tuliposilimu tukaangukia miguuni mwao, tukapata kile tulichokipata biidhnillahi taala, kwa uwezo wake Allah subhanahu wa taala, na Mungu atufungulie kheri katika hilo. Tukakipata kile ambacho Mungu amejaribu kuturuzuku na kutupa katika maisha yetu tuliyokuwa nayo. Leo tuko Waislamu. Sheikh Harith alikuwa ni shekhe wangu, pia alikuwa ni babu yangu. Kuna bibi yetu sisi aliolewa na babu yetu akaachika. Baada ya kuachika, shekhe akaja akamuoa huyu bibi yetu. Kwa hiyo mimi kwake nilikuwa na nafasi mbili, ni shekhe wangu na ni babu yangu. Na alipokuja hapa Zanzibar amekuja na yule bibi yetu, wameishi naye hapa, na nilikuwa nikija nafikia kwake kule Migombani. Shekhe akafia hapa na bibi yetu kafia hapa, wote wamezikwa hapa. Tumepita kwenye mikono salama. Kwa sababu ya nini? Ya imani, kumwamini Allah subhanahu wa ta'ala, kumkimbilia Allah subhanahu wa ta'ala. Leo tunapiga kelele, ndoa hizi zinavunjika, zinaharibika. Mimi nikupeni siri, katika nchi ambazo zinaongoza kwa talaka duniani, ukiiondoa Omani, nimekaa Omani mie, nimeshuhudia Waarabu wanavyoachana. Yaani kuolewa kwao ni suna tu, ajulikane ameolewa, anaachika. Mtoto wa kike Omani unaweza ukamuuliza, anakuambia amepita vyuo hivi, ndoa hizi, mwisho anakuja kumalizia umri wake kwa mzee ana miaka 70, 80, binti ndio anakaa hapo. Ukiitoa Omani kwa kuongoza katika talaka, mji mwingine unaongoza kwa talaka ni hapa Unguja. Uongo ukweli? Kwetu hapa, acha huko bara watu wanaishi kivyao, lakini sisi ndio wenye dini tunaongoza kwa kuvunja talaka hapa. Zimekuwa zinaharibika, watu wanaona afadhali, yani unaolewa kujitoa kimasomaso, ukirudi nyumbani basi bado mwali huyu. Kama anakusumbua huyo mmeo, bora urudi ukae tu mwanangu nyumbani. Haya, una watoto 9 hawajaolewa, wako tu, unafikiri wanafanya nini? Ndio leo yanakuja mapapa toka huku bara huku, wale watalii wa ndani, mnawajua eh? Au hamuwajui? Wale watalii wa ndani, maana tuna watalii kutoka Ulaya, tuna watalii kutoka Dar es Salaam, Kilimanjaro, Arusha, wapi. Hawajui miji ya watu ikoje, hawajui maadili ya watu yakoje. Unamkuta mtu kavaa kijola kwenye chombo, amevuka hapa, mwanamke mnene na mwili mkubwa, hana nguo za stara, amevaa kijola, alafu kile kijola kakizoa kakikandamiza kwenye kaptula ya ndani, anapita mle darajani, papatu papatu papatu, mashekhe astaghfirullah astaghfirullah, hey, dunia hii simame, hey, dunia hii tunakuisha, wamejaa humu eh. Ukiona mmeo alikuwa anakupenda sana, mapenzi yamepungua, yameisha, ujue kawekwa ndani mwanakwerekwe au fuoni, kafichwa ndani. We kazi yako kulea watoto, anakuachia hela ya kula yeye huyo. Kuna sehemu anaenda kupumzika, kuna mapapa yameingia huko mjini, yanakulana yenyewe kwa yenyewe. Atavumilia wewe, atasema ngoja nijaribu, akijaribu kazama. Wewe mwenyewe huna habari ya dini, wala humuulizi, wala hakuambia hata mke wangu geukia huku, hana habari na wewe, lishapumzikwa huko, limechoka, amerudi kwako kulala tu. Usije ukamuuliza, he, baba Hamida weye ulala wapi? Mapema narudi. Sasa dawa yake ni nini kwa nyinyi ambao mna imani na mnamjua Allah subhanahu wa ta'ala? Ndiyo Mwenyezi Mungu anasema Baada audhu billahi minash shaitani rajim, wa anistaghfiru rabbakum thumma tubu ilayhi yumatiukum mataan hasana ila ajalin musamma. Mtakapofanya istighfari ya kweli Waislamu, mtakapofanya maneno ya kweli Waislamu, mkafanya msaada wa kumwomba Allah atunusuru na mabalaa haya yaliyoingia katika miji yetu. Wanawake wanajiuza, wamekuwa ni wengi, wanajibalaguza, wanavaa nguo ambazo si za maadili, wameingia mitaani mwetu na tumewakaribisha, tumewapa vyumba, wanapanga, wanalipa. Tena unamwambia kodi hapa chumba 200,000, anakwambia haina shida, mimi nitakupa mama miezi 6 nikae hapa. Jina lako nani? Wengine wanajiita majina ya Kiislamu, mimi naitwa Zamda, mimi naitwa Aisha, mimi naitwa Mariamu. Na wewe unaona ile 200,000, hey, itanisaidia miezi 6, ananilipa 1,100,000 zinanitosha hizo. Kumbe katika hiyo 1,200,000 mmeo anachangia 300,000. Hajamuoa, si mkewe wala si nani, yuko katika nyumba. Ndio Mungu anasema wa anistaghfiru rabbakum thumma tubu ilaihi yumatiukum mataan hasana ila ajalin musamma. Mkifanya istighfari na mkamwomba msamaha Allah subhanahu wa ta'ala, na yeye Mungu atakupeni mambo makubwa haya mawili. Jambo la kwanza, maisha yenu hapa duniani yatakuwa mazuri, na kesho akhera Allah atakuingizeni katika janna yake. Tuzidisheni istighfari. Tunakokwenda ni kubaya. Dunia inataka wanaume kwa wanaume waoane, wanawake kwa wanawake waoane. Haitaki tena masuala ya uzazi, masuala ya kulea, masuala ya baba, masuala ya mama. Dunia imebadilika, wametubadilisha we mpaka leo mtoto wa miaka 2 anashinda nursery school, hana malezi ya mama. Anaingia darasa la kwanza yuko boarding, hana malezi ya mama. Anaingia form 4 yuko boarding, hana malezi ya mama. Toka ameachana na mama yake ana miaka 2. Anakwenda chuo hana malezi ya mama. Unadhani huyu atakuja kujua thamani ya mama yake, kwamba huyu ni baba yangu na huyu ni mama yangu? Wale waliomsomesha ndio watakaomthamini, na wale wakishamwambia kuna ndoa za jinsia moja, anasema ni kweli, kukaa tena na mwanamke azae, uleleshe mtoto, ufanye hivi, kwake ni upuuzi. Ndio maana adabu na nidhamu zinakosekana katika majumba yetu. Hivi kweli mwanamke unakubali mwanao ana miaka 2 au anashinda boarding toka asubuhi, anarudishwa saa 6, analala shuleni, analala, anaamshwa saa 9, michezo inakwenda, mtoto anarudi saa 12 nyumbani kuja kulala. Unategemea utamtengeneza mtoto wa kuja kukwambia huyu ni mama yangu, huyu ni baba yangu, huyu ni ndugu yangu? Atajua kwamba shule ndio kila kitu. Ndio maana kila kwenye mitandao sasa hivi ukiingia humu unamkuta mtoto kampiga mamake, mtoto kamuua mamake, huyu kafanya hivi, kwa sababu tumekosa maadili ambayo yanatakiwa yawepo katika ardhi yetu hii, inshallah kwa uwezo wake Allah subhanahu wa ta'ala. Ndio maana tunapita kuhamasisha watu waijue dini, watu wajue nini kinachoendelea katika dini, tutengeneze mfumo wa Kiislamu. Mimi wanasema mara nyingi nikija Unguja huwa nafarijika. Mimi naitwa sana huko mashamba, huko Pemba, huko ndio kabisa mahali mahali anajua shughuli zangu. Sisi ni watu tunaitwa kwenye majitimai, kwenye mihadhara ya kina mama, kuchangisha huko madrasa, wanaandaa makongamano. Nimechangisha mimi madarasa Pemba zaidi ya 3, tena zenye thamani, na mpaka wenyewe wa Pemba hawaamini kwamba hii pesa imetoka leo au ilikuwa kwa watu.
Kwa sababu sisi tunauchukulia Uislamu kama kitu cha kawaida. Jamani, tunajenga madarasa, tutoe michango. Kwenye harusi anapeleka 100,000, kwenye madarasa analeta shilingi 500. Dini itaenda? Harusi yenyewe imetumika milioni 10. Baada ya wiki mbili watoto washaachana, huyu anabeba vitu vyake anarudi navyo nyumbani, anangoja mume mwingine wa kumnunulia vitu vingine, naye akaachane naye. Huko nyumbani kwake kajaza fenicha, utafikiri yeye ni fundi seremala, kumbe ndoa zile ndoa anazigusagusa hivi. Utapata rehema kwa Allah subhanahu wa ta'ala? Hivyo vitu unavyovikusanya unadhani Mungu anavifurahia? Useme haki yako. Na wewe huishi kwa waume, unalukaluka kama chula, unategemea nini? Utajaza vyombo kama huu msikiti huu. Watu waseme hivi vyombo vyote vya Halima, ameolewa vyuo hivi vitano, wa kwanza alileta milioni 5, wa pili alileta milioni 6, na tukanunua vitu vyake. Hatuna sehemu ya kuweka vitu. Mwisho mnaamua kuuza. Adhuluma la yadama fa idha dama damaran. Kama dini hatukuijua. Sasa tunaitana humu kukumbushana kwamba hii dunia imepita, sisi tupo. Inna dunya khulwatul hadhara wa inna Allaha mustakhalifukum fiha fayanzuru kaifa ta'malun fattaqu dunya wattaqu nisa fa inna awwalu fitnatun min bani Israil kanat fi nisa. Dunia imepambwa, nimalizie. Dunia imepambwa, imetengenezwa, imewekwa wazi, kila kitu kiko wazi. Na sisi tumewekwa duniani kama darasa. Atakayeferi ameferi akhira yake, mwenye kufaulu amefaulu akhira yake. Sio lazima wewe uamshwe kuswali, sio lazima wewe ukumbushwe kuswali. Ushakuwa mama mtu mzima, una miaka 40, una miaka 50, bado mmeo akwambia uswali? Mpaka mvi huu umeota kichwani, bado unataka mmeo akukumbushe kuswali? Ndio huwa tunasema hata kina baba, basi tuwapende, tuhamasishe zile familia zetu katika dini. Umpende mkeo, umjue mkeo ana matatizo gani. Pengine sababu ya kuchukiana mle ndani, mmoja wenu ana mashetani tu, ashasomewa we mpaka kaachwa, kasomewa we mpaka kaachwa, mambo yanaenda kaachwa. Nawaambiaga mi wanaume, unamuoa mkeo, wallahi mtoto wa watu ana maziwa mawili, kamoja kakubwa kidogo, kamoja kadogo. Umeyanyonya wewe mwenyewe mwanamume mpaka yamekuwa sawa. Kashika mimba, kakuzalia mtoto, mtoto naye kaanza kuyanyonya we, mtoto wa kwanza, wa pili, mpaka maziwa yote yameanguka, hayakai sawa. Sasa anayatafutia na nguo ya ziada ayapandishe juu, hata umjue na yeye na kifua kizuri. Umenielewa sijui? Akienda kuswali, umeona, akisujudu yanaanza kusujudu kwanza maziwa ndio kichwa kije. Hata humwambii mke wangu leo nimekuletea zawadi. Kila unavyokuwa mtu mzima mimi nazidi kukupenda, nimekuletea baibui jipya hili, nimekuletea nguo hii, upendeze mke wangu. Yaani uone ulivyomchosha mtoto wa watu mpaka alipofika. Hebu nyie kina baba watizameni hawa kina mama, wapeni hata zawadi kwa kazi walioifanya. Lakini unakomaa tu, dagaa la buku, nyanya masalo, mafuta kibuzibo kimoja, ugali huo watoto wakianza kula mpaka ule ugali unajaa kwenye ule mchuzi. Anatafuta ile dagaa iko wapi? Kumbe hela unazo, hutaki kumtunza mkeo, hutaki kuangalia familia yako, hutaki kuangalia maisha yako. Hela unazo, ukiambiwa nenda kaoge maji ya kuoga tayari unaenda na bukta yenye hela yako, huachi ndani asija kaziona mkeo. Mwisho mama anasema, wanangu, ugali wote umeishia kwenye mchuzi, tugawane huu uji wenye masalo na nyanya, kila moja anywe bakuli yake, atafute maji ya kunywa. Inna lillahi. Inshallah. Naomba nimalizie kwa sababu tunakwenda na muda.
Na leo siku yetu ya mwanzo, tuseme inshallah. Leo mimi nimesalimia, sijasema kabisa. Yaani hapa naona kama wananibanabana, lakini nilikuwa nataka niseme hasa biidhnillahi taala, kwa uwezo wake Allah subhanahu wa taala, tuseme inshallah. Lakini naweka indhari, atakuja Jumatito asisitize. Leo tumeanza muhadhara wetu biidhnillah, na tuna mambo mengi, lakini kesho baada ya mazungumzo yetu tutakuwa na dua nzito hapa ya dafiul bala miftahul khairi. Tumeelewana vizuri, dua ya kuondoa mabalaa katika majumba yetu. Mungu atuepushe, atutie nuru katika majumba yetu, atufungulie baraka katika majumba yetu. Hii dua ni nzito. Mimi mara nyingi ikifanyika hii dua, wanga huwa hawaji. Tunao huku kwenu hakuna wachawi kama bara, lakini bara huwa tunawanasa mpaka kwenye mabati. Mkisoma magazeti ya udaku tutasikia Mbagala kashikwa mmoja, Sinza kakamatwa mwingine. Huku sijawahi kusikia mchawi kashikwa. Huwa wanashikwa. Basi kama hawashikwi ni wastaarabu. Hao ni wastaarabu. Tuna mitihani mingi, ndoa zinayumba kwa sababu ya mitihani tuliyonayo majumbani. Tuseme inshallah, Allah atujalie katika kisimamo cha kesho, dua ya kesho, jipange vizuri. Tena tunaianza mapema ili mradi mpaka inafika saa 12 tuwe tumeshamaliza mzizi wa mambo yote ambayo yataendelea humu ndani, tuseme inshallah. Na kama tutahitajika siku ya Jumatatu, basi tutapeana ripoti siku ya kesho, tuseme inshallah. Na ndio maana tumeweka muda huu wa jioni. Lakini kesho nataka niseme kabla Bwana Tito hajaingia, naenda kwa wakati Sheikh, kwamba kesho Mwenyezi Mungu anasema waja'alna likulli shay'in sababa, tumejalia kwamba kila jambo liwe na asbabi. Tumeelewana vizuri, kuwe na nini? Na asbabi. Hatujajiandaa kivile, hatujaweka mambo katika wasta, kwa sababu mambo yenyewe yamekuwa ghafla. Mimi nikimaliza siku ya Jumapili, Jumatatu natakiwa niwe Dar es Salaam, Jumanne naondoka na ndege na kwenda Nairobi. Tuna kongamano kubwa la kina mama Garissa kwa Wasomali huko. Mimi huwa naenda huko kidogo, Kisomali najua na wao Kiswahili wanajua kidogo, lakini tuna jambo adhimu kabisa. Akina mama wanafungua shule yao ya Kiislamu na wamenialika mimi nihudhurie kwenda kufanya miftahu ya ile shule inshallah. Kesho sisi tujipange, tuseme inshallah. Wallahi akina mama, nataka kesho tufanye mambo mazito hapa. Naamini tukitoka hapa mtamwambia Mwalimu Ali, Shekhe mrudishe na timu yake, waje watuone tena. Tumerana vizuri. Tutakuwa na dua ya miftahul khairi pamoja na dua ya dafiul bala, ya kuondoa mabalaa, na tutakuwa na dua ya kufungua milango ya riziki. Wale ambao ndoa zao zinayumba, kwa siku ya kesho Allah awasimamishie ndoa zao zikae salama. Na wale ambao hawajaolewa, Allah ajalie wapate nusura, waolewe. Msiolewe tu mwezi wa Ramadhani, mnaenda kupika futari, futari kisha mnarudishwa majumbani mwenu. Ndoa baada ya Ramadhani ni bora zaidi, ni za kiuchamungu zaidi. Basi Allah awajalie. Kama una binti yako hajaolewa, anazurula nyumbani, kesho mtilie nia. Mungu amuondolee hasidi, amuondolee kichuki, amuondolee mashetani, na yeye akawe na kwake. Kuna mabinti wamekaa majumbani leo mpaka wanafanana sura na mama zao. Wageni wakija wanamwambia yule binti shikamoo, alafu mama anaambiwa habari za leo dada.
Maana huyu ana mtu anamwangalia angalia, na we binti ndio mpaka mama yako atoke ndio uibe mafuta ujipake. Umenielewa? Sijui kama yupo utanimalizia mafuta yangu. Mungu naye afungue milango waende wakaolewe. Na wajane, jana rais kazungumza, amesema wajane Zanzibar wengi, manake watu wa Zanzibar wengi hawataki kuoa. Mnataka wajane waende wapi? Mimi msinitilie nia, bado na kazi ya dini. Tuseme inshallah, tuseme la ilaha illallah. Kesho mimi nakuombeni, timu yangu iliyoko hapa tumeandaa zawadi ya kesho, tuseme inshallah. Zawadi hii tumeanza kuifanyia visomo toka juzi kwa nia ya mhadhara huu. Wallahi, kama ukiona una matatizo ya kishirikina usije ukaitia mbele mbele ukaichukua, utaleta tabu kwa watu. Hivi ninavyozungumza iko kwenye ziara toka juzi, inafanyiwa visomo tu hii zawadi. Sina cha kukupeni, lakini nimesema bora tuandae zawadi maalum kwa watu wetu ambao wanaamini wana mitihani, na mengi atayazungumza al-akhi hapa Tito. Na zawadi yenyewe ambayo nimeiandaa, Mwalimu Ali wanajua anatembea na zawadi nyingi. Mpaka juzi hapa msikitini watu wanauliza, shekhe, mafuta ya ngamia yako wapi? Sina, yashaisha. Mi wanaleta mafuta ya ngamia maskini. Kwenye majitimai huko watu wamekula we, sina, hayapatikani, yanapatikana kwa tabu. Lakini nimeamua nisikuacheni patupu. Siku ya kesho tutagawa hapa kombe dawa, tuseme inshallah. Hilo ndani yake kuna miti saba, na hii miti saba ni miti ya peponi. Tumeelewana vizuri? Kuna miti ya peponi ipo duniani na miti ya peponi iko peponi, yaani kule ipo na hapa ipo. Kama mkunazi si mti wa peponi, mzeituni si mti wa peponi, mtini si mti wa peponi. Tumeandaa kombe ambalo lina miti saba. Ndani ya miti saba hii Waarabu wanaita shajaratul khumarai, manake miti saba yenye uwezo wa kuongea na Allah subhanahu wa ta'ala. Mashaitani, uchawi, husuda, kijicho haviishi kwenye hiyo miti, manake kwamba ni miti ya peponi. Ndio maana ukipanda mkunazi nyumbani, wallahi nyumba yako imesalimika. Kama unajua kuutumia, nyumba yako imesalimika. Hilo kombe dawa atalieleza ndugu yangu kabla hatujaingia kwenye dua ambayo shekhe tayari kishaweka vitabu vyake hapa. Na hii kombe dawa ni ya kunywa na kukoga, Ustadhi Tito ataeleza. Hii kombe dawa huwa tunatoa sadaka ya 10,000 chupa hii, lakini na pia inatakiwa mtu apate chupa hizi tatu. Mimi nimewaambia wenzangu, hizi gharama zote tulizoandaa, kwanza hawa kina mama wakishajua ubora wa hili kombe, siku tutakapokutana tena, wallahi wataitisha wenyewe kwamba shekhe utuletee. Sisi kesho tutagawa kama sadaka. Unachotakiwa wewe uchangie 3,000 hizi tu, na dozi yake ni chupa tatu kwenda juu. Una uwezo wa mbili chukua, una uwezo wa moja chukua, huna kitu chukua hata moja, lakini dozi yake ni chupa tatu. Na nitakugawanyishia hizi chupa tatu, utatumiaje katika mwili wako, utatumiaje katika biashara yako, utatumiaje katika nyumba yako. Tumeelewana vizuri? Kwa hiyo hili ni zawadi ambayo kesho mimi nitaigawa hapa, lakini leo mimi nimesalimia, nimpishe ndugu yangu Ustadhi Tito kwa dakika hizi chache azungumze hili kombe dawa, alafu baadaye tuingie kwenye kisomo na shekhe hapa inshallah. Kwa haya machache niseme assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Ndugu zangu, kweli kuna mengi ya kusema, lakini tuko nje ya muda. Tujitahidi kesho inshallah tuwahi mapema. Mimi mwenyewe sijasema historia yangu, kuna mengi makubwa natakiwa tuambiane. Ujue dunia ilipofika. Ndugu zangu, dunia inakwenda mwisho. Dunia inaelekea ukingoni. Na haya tunayasema, tutakupeni ishara zilizokuwa wazi alizozisema Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yaani ziko wazi kabisa, dalili za kuonyesha kwamba tuko mwishoni. Ndio maana tunaweka darasa kama hizi ili kukumbushana, Mwenyezi Mungu atupe rehema zake. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu atujalie inshallah. Na wako mashekhe hapa, wallahi Mwalimu Ali anafanya kazi kubwa sana katika harakati za dini. Mwenyezi Mungu amlipe kila la kheri, sote hapa duniani na kesho akhera. Na yapo mengi ambayo ilitakiwa pia leo ayaseme, lakini inshallah Mwenyezi Mungu atuwezeshe siku ya kesho tupate mengi pia kutoka kwake.
Allahumma
Naamini Allah atatupa kheri zilizokuwa nyingi. Shekhe, kesho kuna nafasi yako kubwa tu kwa sababu tumesikia hata jana, kama si leo jana, viongozi wetu wanazungumza mambo ambayo kwa kweli yako katika jamii. Talaka zimekithiri. Kwa nini? Ndoa na talaka, haya mambo yakoje? Sasa napikia tukumbushane ili tujue nini natakiwa tufanye. Tusemeni inshallah. Lakini pia yupo hapa Shekhe Fahad, hajasema kama nilivyosema, huyu alikuwa mwalimu wa madrasa, lakini pia alikuwa imamu, lakini mbali na hayo pia alipata bahati ya kuwa miongoni mwa watu katika nafasi ya kuwa naibu wa shekhe wa mkoa wa Pwani. Mwenyezi Mungu amemjalia elimu. Tunataka tupate mengi, tupate kujua mengi, tujifunze. Inshallah Mwenyezi Mungu atujalie kheri. Kwa hiyo nisisitize tu kwamba siku ya kesho leo iwe ni salamu, lakini kesho iwe rasmi. Tuombe Mungu kwa sababu muda baina ya asri na kwenda magharibi ni mfupi tena sana, kuna asali 1:30 au mawili kasoro. Sasa ni muda mfupi kwa kupata mengi mazuri. Kwa kikubwa kama tutawahi saa 10:30 baada tu ya swala ya alasiri, nyie mkawa mko tayari pale. Maana yake tukishamaliza kuswali tu alasiri pap, si tunaingia kuanza darasa zetu. Mimi naamini mpaka saa 12 tutakuwa tumepata mengi faida. Kwa hiyo tuwahi, ndio nikatanguliza maneno ya kusema tuzingatie muda, tusiwasifie wazungu wanakwenda na muda. Kwenda na muda ni Uislamu. Mungu amesema wala asr innal insana lafi khusr, na kuendelea katika hii aya Mungu anaapa kwa wakati wala asr. Na hata utakachokwenda kuulizwa siku ya kiyama ni muda, umeutumiaje muda wako. Kwa hiyo chunga muda, tukikubaliana tutekeleze hilo. Kwa kuwa nimepewa nafasi na mimi naomba nitumie dakika zisizopungua kama 10 ili tuingie kwenye dua inshallah, kisha baada ya hapo tuwe tumeagana ili tuweze kupisha wale ambao watakawahi kwa ajili ya kuswali suna na mengine. Siku ya kesho tuanze rasmi, tusemeni inshallah. Kama alivyosema shekhe, na mimi ni miongoni mwa watu waliopokea Uislamu kama mbio za vijiti. Na hata leo ukiona asiyekuwa Muislamu anakufikishia ujumbe wa Mwenyezi Mungu, jua pia dalili ya kiyama. Ndiyo Allah, Sheikh amenukuu aya, Allah anasema enyi mlioamini, miongoni mwenu atakayeiacha dini yake, hivi karibuni Allah ataleta watu ambao hao watu Mungu atawapenda na watampenda Mwenyezi Mungu na watakuwa wanyenyekevu kwa Waislamu wenzao na watakuwa wenye kuipigania dini yake Mwenyezi Mungu na hawataogopa lawama ya mtu yeyote mwenye kuwalaumu. Soma Surat Maida 5:54. Kwa hiyo tunakumbushana, yako mengi. Shekhe amenitaka nizungumzie kuhusu hili kombe dawa, na mimi nitasema kwa dakika chache inshallah, kesho ndiyo itakuwa rasmi. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameteremsha Qur'ani iwe ponyo, iwe mwongozo, lakini pia iwe ponyo. Na katika elimu tunaambiwa na mashekhe, elimu ni mbili kwa maneno ya Imam Shafi. Kuna elimu ya fiqh, masuala ya sheria, kumjua Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Haya yanao vigogo hapa, masuala haya, yupo Mwalimu Ali huku, yupo shekhe hapa.
Haya mambo ya fiqh na sheria sijui inakuwaje, haya mambo sasa yana ujuzi wake. Na kuna katika elimu ambayo imepuuzwa sana watu kuisoma ni elimu ya sheria, na hii inatakiwa mtu aisome aifahamu. Lakini elimu ya pili akasema Imam Shafi ni elimu ya tiba. Maana yake tunaumwa sisi, unaweza kujisaidia vipi kwa kutumia Qur'an? Sasa siku ya kesho kumeandaliwa kombe dawa. Kwa nini kombe dawa? Nisikilize uzuri hapo kwa sekunde hizi chache. Kombe ni aya ambazo zinakuwa ziko ndani ya Qur'ani, zile aya kwa lengo la kuondosha mitihani, zinaandikwa katika sehemu maalum. Aidha unaweza ukaiandika katika karatasi maalum au ukaziandika katika kitu au kigae au kitu chochote utakachokikusudia, lakini kilicho maalum. Lakini hata peni yake si kalamu tu ya kawaida, utakuwa na mfano wa mti maalum utakaotumia kwa ajili ya kuandika. Na zile aya ni zile aya ambazo zitakuwa aidha ni kwa sababu ya kuondosha mitihani ya maradhi au kuondosha mitihani ya mashaitani na kadhalika. Tunaposema mitihani ya mashaitani tunakusudia mashaitani wako wengi. Soma sura ya 72, surati Jini. Mwenyezi Mungu ameelezea majini waliposikia Qur'ani, wapo walioamini na wapo waliokengeuka. Maana yake waliokengeuka ndio hao wanakuwa mashaitani wa kijini. Shaitani ni sifa ya uasi. Tuko pamoja? Sasa lakini pia ukisoma katika surati Zukhruf Mwenyezi Mungu amemtaja kuna aina ya shaitani anaitwa Qarin. Anasema yoyote atakayeacha dhikri ya Allah Mwenyezi Mungu atamfanya rafiki yake kuwa Qarin. Aina ya shaitani huyu ni hatari. Lakini kuna sura ambayo tumekuwa tukiisoma mara kwa mara inaitwa Surat Nas. Qul a'udhu birabbi nas, maliki nas, ilahi nas, min sharril waswasil khannas. Khannas ni nani? Unaposema khannas unamzungumzia shaitani. Mungu anasema tujikinge kwake kutokana na shari za shaitani anayeitwa Khannas. Shaitani huyu kazi yake ni kutengeneza wasiwasi. Wasiwasi mina shaitani. Sasa shaitani huyu anafanya nini? Maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema shaitani humuingia mwanadamu kupitia mishipa ya damu. Akishaingia katika mwili, huenda shaitani huyu sehemu anayokaa yeye ni katika moyo. Shetani huyu tofauti na wengine, wako majini wanaweza ingia kakaa tumboni, wako majini wanaweza kukaa katika kichwa, tutakuja kueleza katika darasa zetu. Huyu karimu yeye hukaa katika sehemu ya kichwa mara nyingi, na akikaa pale kuna vitu takriban vitano huwa anavikorofisha, na shetani huyu ndiye anawasibu sana hata watoto mashule wanaanguka na kupoteza fahamu. Tutakuja kuelezana hapa, lakini niko kwenye hii kombe dawa. Sasa huyu anatengeneza wasiwasi, wasiwasi mina shetani. Huenda katika sehemu ya moyo, ndio kule katika Qur'ani Mwenyezi Mungu anasema waja wangu, anasema katika nyoyo zao kuna maradhi na sisi tutawadhidishia maradhi. Leo unapata maradhi ya moyo yamekithiri katika ardhi kutokana na shetani huyu anaitwa Khanas. Anapoingia katika mwili hutanua zile valve, mishipa ya moyo inatanuka kwa sababu anakutengenezea ule wasiwasi, maana yake anapopita katika mishipa ya damu. Lakini pia shetani huyu ni hatari, kuna mambo anayatengeneza. Sasa tukiwa katika hii darasa tutafahamishana nini utajikinga. Sasa ni aya zinapokuwa zile zinachambuliwa, zinaandikwa na zile dua alizozifanya Mtume sallallahu alaihi wasallam au alizielekeza au masahaba au waja wema walizozifanya zinaandikwa katika sehemu maalum, zinakuwa tayari. Kisha kinachofanyika ni kuchukua sasa miti kadhaa, inaandaliwa pia ile miti inakuwa tayari na visomo maalum, ikijumuika kwa pamoja ndio tukasema kombe dawa, ili kakuondoshee yale ambayo kwako ya kiliski, yani masuala ya uchumi, lakini pia na masuala mengi ya kimaradhi ambayo kwa mujibu wa kidaktari unaweza ukakuta yale mambo yasionekane, kwa sababu yako maradhi yanayotibiwa kiimani na yako maradhi yanayotibiwa kihospitali. Alhamdulillah, mashallah, mahospitali yetu tunashukuru, serikali zetu imejitahidi, zimewekeza, kuna madaktari wa kutosha, maprofessional, vyombo vya kisasa kabisa vinaweza kuona hata kitu kilicho kidogo, lakini unapokwenda kufanya check up huoni tatizo, naona umwa. Sasa shida ni nini? Shida unarudi ni masuala ya kiimani. Haya yanakuja ni maradhi, aidha yanatokana na mashaitani au yanatokana na uchawi au yanatokana na hasad. Katika surati Falaq Mwenyezi Mungu ametaja masuala ya hasad. Na hasad, rejea katika kisa cha Nabii Yusuf. Hasadi inaua, na Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema umma wangu utafikia watu watakufa kwa kiini macho. Hasadi ndugu zangu ni mbaya na inaua, na kuna hasadi unaweza ukajihusudu wewe mwenyewe. Taelezana siku ya kesho, unaweza ukajihusudu vipi wewe mwenyewe. Sasa hii kombe ikaandaliwa na hii miti maalum.
Kwa lengo la kwenda kutuondoshea haya. Ni yepi hayo? Miti gani hii? Naomba niitaje kwa ufupi hii miti kisha niishie hapo, na wewe ukaifanyie kazi, ujue Mwenyezi Mungu ametaja katika Qur'ani miti yenye maajabu, miti saba. Miti saba yenye maajabu. Allah amejalia mbingu ina tabaka ngapi? Saba, si ndio? Mbingu ina tabaka saba. Ardhi ina tabaka ngapi? Saba kwenda chini. Si hilo tu, katika Qur'ani kuna aya, kuna sura yenye aya ngapi? Saba zenye kulejewa lejewa. Shika hiyo tatu hiyo. Lakini sio unapotufu Kaaba huwa idadi yake ngapi? Saba. Acha hiyo. Mwenyezi Mungu anasema yako mazambi saba kwa maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, mazambi saba yenye kufanyaje? Yenye kuangamiza. Acha hapo, nenda kule. Anasema siku ya Kiyama Mwenyezi Mungu kuna kivuli chake atafunika watu ngapi? Saba. Sasa huku kuna miti saba maalumu Mungu ameitaja. Naanza kuitaja hii miti saba kwa hizi aya. Ikatengeneza hii kombe dawa. Inshallah sio ya kuikosa wewe kesho. Tusemeni inshallah. Na Sheikh amesema ataitoa tu kwa hiyo swadaka. Ni swadaka, sio kwamba anakuuzia, ni swadaka. Tusemeni inshallah. Mti wa kwanza kwa haraka haraka, dakika zangu zilizobaki tumalizie. Anasema mti wa kwanza umetajwa ni mti wa mrumani. Mti wa mrumani au mkomamanga. Komamanga, rumani umetajwa katika Surati Rahman 68. Utakuta Mungu ametaja mfano wa miti ambayo katika pepo na miti hiyo iko pia duniani. Ni mti wa mrumani au komamanga. Lina habari nzito komamanga. Hivi mnajua nyie komamanga linatibu sukari? Hivi mnajua nyie komamanga linaweza kubalance katika masuala ya ada period? Nenda hata wataalamu wameweza kudhibitisha hayo. Sisi tumeiacha tu Qur'ani. Mungu hataji kitu bure bure, anasema Mwenyezi Mungu hataji kitu bure bure. Rumani pamoja lina habari nzito, tutakuja kufahamishana. Lakini kombe dawa, mti wa kwanza pia sehemu yake kidogo ikachanganyiwa maji yanayotokana na mti wa komamanga. Lile komamanga unajua ni dawa ya meno, inakuwaje? Lakini tuache huko, nakwambia ili kombe dawa. Tuseme la ilaha illallah. Mti wa pili Allah ameutaja katika Surat Anbiya aya ya 47. Surat Anbiya ni sura 21 aya nambari 47. Ni mti gani? Mungu anasema hatomdhurumu kitu kilicho kidogo mfano wa hardar. Mungu ametaja mti wa hardar katika surati Anbiya sura 21, ni sura 21 aya nambari 47. Mungu ametaja mti wa hardar. Hii ni sehemu yake kidogo ikachanganywa kutengeneza hili kombe dawa. Nikwambie siku ya kesho Mwenyezi Mungu atufungulie, sio ya kuikosa. Tusemeni inshallah. Mti wa hardar, hardar, hardar. Kasome surati Anbiya 47. Hii inagusa tu.
Au Haidar
Lakini mti mwingine wa tatu ni mti ambao Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameutaja katika surati Saba, sura ya aya yake ya 16. Surati Saba Mwenyezi Mungu ametaja mti mwingine wa pili ni mti wa mkunazi. Mti wa mkunazi. Tena mti huu umetajwa katika sura tatu. Sura ya kwanza ni surati Saba 16, lakini sura ya pili ni surati Waqia 28. Mungu ametaja tena mkunazi pale. Tatu akautaja katika surati Najm 16. Mungu ataja mti wa mkunazi. Mkunazi una habari nyingi, una mambo makubwa, muda tu hautoshi. Yaani una faida nyingi mpaka mwenyewe ungeshangaa. Mwenyezi Mungu anapotaja kitu ndani ya Qur'ani, anasema ufanye research. Wazungu wanafanya tafiti, hawakai. Si tumekaa tunasoma. Mfano katika surati Nas tunaisoma sura hii wote mnaijua, lakini ulishai kujiuliza kwa nini Mungu anasema kul a'udhu birabbin nas maliki nas ilahi nas min sharril waswasil khannas, min sharril waswasil khannas. Khannas nani? Kwa nini Mungu aseme anatia wasiwasi tujikinge naye? Kumbe huyu ni jini, kazi yake kutia wasiwasi. Huo wasiwasi unakuwaje? Kwani ukiwa na hofu, huwa hofu ukiwa nayo moyo unafanyeje? Unapiga. Kwa hiyo huyu shetani kazi yake ni kwenda katika sehemu ya moyo. Ndio leo utakuta maradhi ya moyo yamekithiri. No, habari zake nzito Mungu ametaja. Mti unaofuatia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameutaja mti inaitwa shajaratu yatin. Ni mti ambao alitishiwa Nabii Yunus au Yona katika surati Safat 146.
wa ambatna
Mwenyezi Mungu ametaja huu mti shajaratu yatin, sehemu yake ikatengeneza hii kombe dawa. Lakini pia mti mwingine Mungu akautaja mti wa mtini.
Mti wa mtini katika sura Tini, Mwenyezi Mungu ameanza kabisa kwa kuwapa wati wa zaituni. Hapa kuna mti wa mtini, lakini mti wa mwisho ni mti wa mzaituni ambao pia katika sura Tini Mungu akautaja kama mti wa pili, lakini mti huu Mungu amekuja kuurudia katika surati Nuru, sura ya 24 aya nambari 35. Ukiendelea hiyo sura, Mwenyezi Mungu ameapa, anasema yeye ni nuru na nuru yake anaongoza awatakao. Mungu akaja akataja mti wa mzaituni. Sasa kwa pamoja ikatengenezwa hii kombe dawa. Dada yangu, shika zangu, kwa kuwa muda si rafiki, nimebakiza dakika hizi chache. Miti hii kwa pamoja saba kama alivyosema shekhe, ikatengenezwa hii kombe dawa. Hii kombe dawa utakwenda kutumia vipi? Maelezo yatakuja kutolewa siku ya kesho, tusemeni inshallah. Lakini nikwambie tu kwamba una faida kubwa ukiipata, na haitotolewa isipokuwa kwa sadaka ya hiyo tu. Mimi naamini sote tunaweza inshallah kupigana na kupambana tukapata. Kuna watu wanasumbuliwa na masuala ya sihiri, na tunaposema uchawi upo aina nyingi. Upo uchawi ambao kazi yake ni kuleta faraka, na kesho katika mada tutakuja kueleza. Mbali na mambo mengi yanapelekea ndoa kuvurugika, hata sihiri, uchawi pia unapelekea watu kufarikiana. Sio maneno yangu wala ya shekhe, ni maneno ya Allah kupitia Qur'ani sura ya pili aya nambari 102 surati Bakara. Mwenyezi Mungu anapoeleza uchawi kwamba uchawi umetelemka kwa malaika wawili, ndio waliotelemsha uchawi. Tena katika hii sura Mwenyezi Mungu anamtakasa mtume wake Nabii Suleimani kwamba watu waliitikadi Nabii Suleimani alipata utume kwa uchawi. Mungu anamtakasa, anasema Suleimani hakukufuru isipokuwa mashaitani ndiyo waliokufuru. Mashaitani ambao walijifunza uchawi wao kupitia kwa malaika wawili, lakini wale malaika hawakumfundisha mtu yoyote. Sharti walimwambia kwamba hakika sisi ni mtihani wa kutazama kutii kwenu, msikufuru. Watu wakajifunza uchawi. Sasa lengo ni nini? Mungu anasema kuwafarakanisha watu, mtu na mke wake au mtu na mume wake au katika familia. Kumbe tunapata picha huku, kumbe uchawi unaleta faraka, na upo uchawi kweli inaitwa sihri tafaraka, uchawi wa kufarakanisha. Yaani unakufarakanisha wewe na mume wako au wewe na familia yako, wewe na mtoto wako, asikusaidie mume wako mkaachana. Uchawi unaleta faraka, upo uchawi huu. Sasa hii kombe dawa ukiipata itakwenda kukutengenezea, kama ni hiyo sababu Mungu atakutengenezea, tusemeni inshallah. Lakini pia kuna uchawi ambao huu unaenda katika sehemu ya uchumi. Kuna sihri maradhi, kuna uchawi unatengeneza maradhi tu. Yaani upo uchawi lengo lake ni kutengeneza maradhi peke yake, lakini upo uchawi unaenda kwenye masuala ya uchumi. Kivipi? Mfano, wewe unafanya biashara alafu kapigwa ule uchawi wa kiini macho, sihri ayun. Uchawi huu umefanywa katika zama za Nabii Musa alayhi salatu wassalam. Sote tunajua kisa cha Nabii Musa, na uzuri humu wote mmesoma dini mnaifahamu. Nabii Musa na alikuwa na mashindano na Firauni lanatullahi alayhi. Firauni lanatullahi aliwaita wachawi katika ule mji washindane na Musa. Wale wachawi walikuwa wakitupa zile fimbo zao, zile fimbo zao zinageuka nini? Nyoka, si ndio? Kwa hiyo macho ya watu walikuwa wanaona ni nyoka, hali ya kuwa zilikuwa nini? Fimbo. Musa naye alipotupa ile fimbo yake, ile fimbo ikageuka nini? Ikameza wale nyoka wengine. Sasa huu ni uchawi wa kiini macho. Uchawi huu usije ukaomba ukafanyika kwako wewe, ni uchawi hatari sana. Lakini uchawi huu ndio unatumika sana katika kuwadhuru watu katika biashara zao. Kivipi? Leo unafanya biashara wewe, unauza mfano ni mandazi au chapati. Ukipigwa uchawi huu kwenye biashara yako, mteja akija kwenye biashara yako ataona wewe badala ya kuwa unauza mandazi ataona ni chapati, hanunui. Na shida yake anataka chapati. Kama ni sokoni, ikiwa mteja anakuja anataka mchele, akifika pale ataona unauza unga. Yaani anaona tofauti. Kama vile walikuwa wakiona ni fimbo zikageuka nyoka, na huku akija anataka shati kwenye duka lako ataona aliyakuwa unauza kanzu. Ndio leo utakuta mtu yuko sokoni anauza. Ilishawahi kutokea hapa darajani, hapa hapa darajani, sitaki kutaja sehemu na duka. Dada moja alikuwa na biashara yake anaagiza kutoka Ulaya, analeta wateja wake wengine ana supply. Akawapigia watu wake kwamba nishaleta biashara, njoo. Yule mteja mmoja anapokuja, kapita pale kakuta duka limefungwa. Anapambia, mimi mbona napita pale duka lenyewe limefunga? Anasema nipo dukani sijafunga. Mbona nimepita nimefunga, nishaondoka mie. Akaambia basi kesho uje. Kesho kuja vile vile. Ikabidi siku ya tatu akaambia hebu ngoja nitoke nje. Kutoka nje anamwambia njoo, mimi sijafunga, rudi, mimi nitarudisha nauli yako. Kufika pale anasema mimi nimepita hapa hapa nimeona duka limefungwa. Kuna watu biashara yenu ikifika inafungwa, lakini nyinyi mpo dukani.
Kuna watu unauza kanzu, mteja akifika anaona baibui, anaona buibui, kumbe ni kanzu. Ni uchawi wa kiini macho. Unabadilishiwa kile unachokitaka, unakipita. Hii kombe dawa itakwenda kubatilisha hiyo hali kwa huruma na utukufu wake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tusemeni inshallah. Nimebakiza dakika mbili, inshallah niseme tu kwamba hii kombe dawa imeandaliwa kwa visomo maalum. Jipange tu. Tuko tayari eh? Tuko tayari. Kwanza nataka muhakikishie shekhe mko tayari, nione mikono yenu. Usiseme tu inshallah. Kuna inawezekana inshallah inshallah, kumbe sio wewe. Ehe, haya. Inshallah shekhe, umeona wako wanahitaji, na alhamdulillah Mwenyezi Mungu atujalie inshallah wote tupate. Naomba sisi tukawe mabalozi wa watu wengine. Kesho ndio litaanza rasmi. Hajasema pia shekhe hapa, lakini pia tunataka Shekhe Mwalimu Ali pia kuna mengi anataka kutuhusia pia, alhamdulillah, na mengi tunataka tuseme. Mimi sijaongea, hatujaambiwa, kuna jambo hatujazungumza hapa kuhusu LGBTQ ni nini, dunia na maswala haya yaliyopo sasa hivi katika dunia, hatujaambiana, hatujasema. Kwa hiyo nataka niwaambieni siku ya kesho tujitahidi sana mapema sana ili tupate darasa na dua kwa urefu. Kwa muda huu saa 12 na kwenda kamili sasa, kwa sababu saa 12 na dakika 20 basi watu wanaanza kuingia kwa ajili ya kuanza kuswali suna na kadhalika. Kwa muda huu kwa dakika 10 inshallah, basi nitampa Sheikh hapa Sheikh Fahad atasema japo kwa dakika 2, kisha atatufungia kwa dua kwa ufupi siku ya leo, alafu kesho sasa ndio tujipange rasmi. Tusemeni inshallah, tuseme tena inshallah. Naomba niishie hapo kwa kusema wabillahi tawfik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillahi hamdan hamda wa ashkuruhu shukran shukra wa uthni alayhi thanaan thanaa. Thumma salatu ba'du wa salam ala ashrafil anam sayyidil mursalin Abul Qasim. Abul Qasim ya Rasul Allah. Allahumma salli wa sallim wa barik alayhi, amma ba'd. Ndugu zanguni, baada ya kumshukuru Allah na kumtakia ziada za rehma kipenzi cha umma mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, nazo dakika 10. Dakika 10 inatakikana niombe dua, lakini ndani ya dakika 10 nilikuwa natamani angalau niseme kile ambacho nilichokiwekea ahadi. Basi nitatoa nubdha chache ndani ya dakika 4 insha Allah. Ndugu zanguni, Allah katika kitabu chake kitukufu ametuambia, ukienda katika suratu Al-Anbiya aya ya 107, madha yaqulu Allah, nini anasema Allah? Mungu anasema wama arsalnaka illa rahmatan lilalamin. Huyo ndio Allah. Bwana Mtume Muhammadin ameletwa kuwa ni rehma kwa viumbe wote, akiwa kiumbe paka, mbwa, nyoka, kila kiumbe unachokijua wewe, kwa Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam amekuwa ni rehma. Rehma hii vile vile ndiyo mmeipata nyinyi mama zetu, mmepata rehma kubwa ndani ya rehma mlioipata nyinyi, kuwa nyinyi wanawake ndiyo bora kuliko sisi wanaume. Niliwahi kusema nitaitoa mada hiyo, lakini nimesema leo natoa nubdha insha Allah. Kina mama huwa mnapata tabu sana na baadhi za aya katika maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala. Aya mojawapo mnapata nayo tabu na kila siku mnahangaika, na mpaka watu wanakaa wale ambao wanasema wanatetea haki za binadamu, Hii aya huwa wanaenda nayo kinyume. Aya ya ngapi? Nenda katika Suratu Nisa, sikosei biidhnillah subhanahu wa ta'ala, itakuwa ni aya ya 11, sikosei hivyo. Madha yaqulu Allah, nini anasema Allah? Bismillahir Rahmanir Rahim. Yusikumullahu fi auladikum lidhakari mithlu hadhil unthayain. Pigia mstari neno Allah aliposema lidhakari mithlu hadhil unthayain, neno hilo lipigie mstari. Yani mfano wake Mungu anasema kile ambacho watakachopata wanawake wawili, hicho ndio atapewa mwanamume mmoja. Yani hapa tunaenda katika masala ya mirath. Maana yake mwanamume atapata mbili, mwanamke atapata moja. Hapa ndipo watu wanapiga kelele kuonekana Uislamu umemboresha mwanamume, kuonekana mwanamume ndiyo kama bora, mwanamume kama anapata sana. Hapana ndugu zanguni, turudi kwa huyo huyo Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa nini Allah akamfanya mwanamume awe hivyo? Na kwa nini Allah asimfanye mwanamke kuwa hivyo? Ndugu zanguni, mwanamke wewe una mabora makubwa sana mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Hebu rudi kuziangalia haki za mwanamume kwa mwanamke. Angalia haki ya nani? Ya mwanamume kwenda kumfanyia nani? Angalia hilo. Madha yaqulu Allah, nini anasema Allah? Mungu anasema Bismillahir Rahmanir Rahim, wa atu nisaa sadaqatihinna nihla. Pigia mstari aya hii kwa haraka haraka. Allah anatutaka wanaume tuwape mahari wanawake. Pigia mstari jambo la kwanza hilo. Ni sheria mwanamume atoe mahari kumpa nani? Tena katika mahari hakuna mipaka. Hata ukisema mimi mahari yangu milioni 10, basi sheria bado inakuacha tu. Sitaki kuwa na maana eti ndio mnaweka mahari kubwa. Nasema tu sheria haijaweka mipaka ya mahari, ila vile vile tunatakikana tu ile tuoneane huruma. Ndugu zanguni, kule kwa nini mwanamume kapewa mbili, mwanamke kapewa moja? Maana yake ukiangalia katika masala ya kidunia ambayo Mungu ametujalia masala hayo, mwanamume ndio anatoa sana kuliko mwanamke. Sehemu ya kwanza tunakuta katika masala ya kimahari mwanamume ndio anatoa, mwanamke ana nini? Anapokea. Hiyo ni sehemu ya kwanza ambayo ni haki ya mwanamume, anatakikana ampe nani? Mwanamume ampe nani? Maana yake tayari wewe mwanamke umeonekana hapo unapewa, kwa maana sio unanyang'anywa. Anayenyang'anywa hapo ni nani? Mwanamume ndio anaambiwa toa chako. Maana yake hapa, ikiwa sasa tunarudi katika aya yetu, Mwenyezi Mungu amejalia wewe mwanamke umefiwa, umebaki na kaka yako. Baada ya kubaki na kaka yako, maana yake kaka yako atapewa mbili, wewe unapewa moja. Ulipopewa moja, kaka yako anataka kuoa. Alipokuwa kaka yako anatakikana kuoa, katika zile mbili alizopewa lazima atapunguza mfukoni mwake, anapunguza sehemu ya kwanza. Lakini tambua, baada ya kuwa kaka yako amekufa, baada ya kuwa baba yako amekufa, haki inarudi kwa nani? Wewe inarudi kwa kaka yako. Ndiyo maana Mungu akasema kule, arrijalu qawwamuna ala nisa, wanaume ni wasimamizi. Maana yake wanaume hapa amefanywa kama vile mlinzi wa sehemu fulani. Mwanamume yeye ndio anamlinda nani? Mwanamke. Maana yake hata zile mbili alizopewa huyu mwanamume ndio anatakikana akirudi tena ampe na nani?
Yule dada yake akisha kuoa huyu mwanamume, ile mbili aliyopewa anampa nani vile vile? Mkewe. Utakuwa unanielewa kidogo eh? Kidogo unanielewa eh? Basi kama umenielewa, tunasema wewe umepewa daraja kubwa. Ukiangalia hii aya, maana yake wewe ndiyo tayari kile ambacho ulichopewa haujazungumziwa ukitoe. Lakini mwangalie mwanamume akisha kuingia katika ndoa, mwanamume anatakikana atafute sehemu ya kumweka nani? Maana yake mwanamume anafanyaje tena hapo? Anatoa. Mwanamume huyu anatakikana akulishe wewe, ndiyo sheria. Maana yake huyu mwanamume anafanyaje? Katika hiyo mbili ipo tena. Mwanamke mmoja yako umeambiwa utumie wapi? Maana yake bado hujaambiwa utumie. Maana yake utaenda kununua pipi, utaenda kununua njugu, utaenda kununua sijui viatu, utaenda kununua nini. Hali yote, ugumu wote amepewa nani? Mwanamume. Hii ndiyo ubora mkubwa. Kiufupi tu nikwambie, wewe ni bora kuliko nani? Ni mwanamume. Kwa hiyo ebu chukua thamani yako kujitambua wewe mwanamke kuwa wewe una haki gani. Nitakuja kuiendeleza mada yangu hii kesho insha Allah. Wabillahi tawfiq wa hadha, assalamu alaikum wa afwa minkum. Na dakika moja ya kuomba dua, na dakika moja. Al-Fatiha. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin Arrahmanir Rahim Maliki Yawmiddin Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in Ihdina as-siratal mustaqim Siratal ladzina an'amta 'alayhim ghayril maghdubi 'alayhim waladdallin. Alhamdulillahi Rabbil Alamin wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin.
Amin.
Wa nas'aluka ya man yuhibbu at-tawwabin, ya man yuhibbu al-mutatahhirin, يا من يحب المحسنين، يا من يحب الصابرين، يا من يحب العابدين، يا من هو أعلم بالشاكرين، يا من هو رب العالمين، يا من هو أعلم بالمهتدين، يا من هو عصمة للخائفين، يا من هو جار المستجيرين، يا من هو غياث المستغيثين، يا من هو مالك يوم الدين، يا من هو رجاء الراجين، يا من هو غاية الطالبين، يا من هو ظهر اللاجين، يا من هو مدرك الهاربين.
Amin.
اللهم اجعل زمان هذا الشم مرحومة، وتفرقنا من بعده مؤيدا معصومة، ولا تدع فينا ولا معنا شقيا ولا محرومة. اللهم آتنا في الدنيا حسنة، اللهم آتنا في الدنيا حسنة، اللهم آتنا في الدنيا حسنة، وفي الآخرة حسنة، وفي الآخرة حسنة، وفي الآخرة حسنة، وقنا عذاب النار، وقنا عذاب النار، وقنا عذاب النار. وصل اللهم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، والحمد لله رب العالمين.
Inshallah.
Nataka kugawa bahasha za ujenzi wa madarasa haya.
Tushamaliza.
Wanataka kugawa bahasha za ujenzi wa madrasa yao, wasomee.
Inshallah kuna bahasha hapa zitatolewa kwa ajili yenu. Hizi bahasha zina ujumbe, lakini pia mwenyeji wetu Mwalimu Ali,
Tuache tuwape wagane.
tunaomba hizo, Sheikh atasema kidogo.
Niko hapa hii kazi yao wanajua
Inshallah niseme tu dakika moja kwanza, tuwe radhi inshallah kwa yote ambayo tumeyafanya, lakini inshallah kamati ya kina mama ambayo inashughulika pia madarasa hizi wameomba kitu kimoja, kwamba wana bahasha ambazo wanataka kuwagawia Waislamu, sio kwamba zina pesa umeona, bali zinahitaji sadaka kwa ajili ya ujenzi wa madrasa zao. Na inshallah na mimi wameniambia ghafla, lakini tupokee, sisi tutakuja kukaa nao tuweze kuandaa jambo la maana tufanikishe hayo mambo. Umeelewana vizuri eh? Lakini kwanza naomba hizi bahasha mzipokee, mkakae na familia, mjue Kina mama, na sisi tunaahidi kipindi kingine tukija tutatengeneza kongamano lenye maana la kufanya donation inshallah ya ujenzi wetu. Kwa hiyo kina mama, mtuwe radhi, wagawieni wale wenye kuhitaji kutoa sadaka zao kwa ajili ya hilo jambo inshallah. Na hapa naambiwa kesho inshallah tuje mapema, kwa sababu kwanza hilo kombe lenyewe ni chache sana na watu wanatakiwa waje mapema. Ukifika utachukua ukae nao ili tuweze kuingia kwenye dua pamoja, ukiwa na kombe lako liko mkononi. Nimeambiwa hapa ziko chache sana kwa sababu zimetengenezwa kwa ustadi zaidi, hatukutengeneza nyingi. Kwa hiyo inshallah kesho tujipange, tuseme inshallah na tualikane, hata kama wagonjwa wanaweza wakatembea kidogo wakafika hapa msikitini, njooni wapate dua, huenda Mwenyezi Mungu akafanya kheri inshallah.
Inshallah, naomba tupate neno kwa Sheikh Mwalimu Ali. Haya, inshallah. Haya, basi baada ya yaliyosemwa nisisitize tu hapo nisiharibu, sababu muda wenyewe unaelekea magharibi.
Muda umeenda.
Niseme tu kwamba kesho tujitahidi kuwahi mapema, yaani itakuwa vizuri nyinyi njooni saa 9 kasoro mkiwa mmefika mmekaa pembeni, tukimaliza kuswali tu tunaanza na
Chuoni kote utaruhusiwa, mabanda ya chuoni yataruhusiwa yote kufanya.
inshallah. Basi inshallah muda huu ruksa imetolewa, chukueni hizo bahasha. Inshallah ruksa imetolewa, nyinyi sasa mkawe mabalozi kwa watu wengine kwamba kesho inshallah jambo litakuwa na Sheikh Mwalimu Ali kesho mapema inshallah uanze. Alhamdulillah.